Kwa majina naitwa Florence Muyekho. Mwaka wa 2008 nilishambuliwa. Vile nilishambuliwa, shida mzee alileta gari nyumbani ati anunue. Walikuwa na wasichana wawili, mmoja ni Joyce, wa pili ni Ruzi na Lumbasi. Gari mzee anunue. Alafu ilikuwa Wakikuyu walikuwa ndani. Ilikuwa Tuesday. Wakakaa kwa boma, wakapewa mahindi, mandizi. Wakaenda hiyo siku. Usiku wake saa 5 walirudi. Wakakata mzee na bibi yake. Sasa kukata, mama mwingine ndiye aliniita ati kuja kuna maneno hapa kwa boma. Nikaenda nikaamsha watoto. Kukaenda huko na wasichana wangu. Kukaenda ukapata mzee amekaliwa kwa mlango, uji, hana nguo, wamemkata kwa shingo, damu inatoka. Sasa watoto wangu wakashughulika, wakashughulika. Sasa mwisho wake wakasema watoto wangu ndio walikata mzee. Ni watoto walikuwa wanashughulikia babao. Hata mi sijui hao watu walikuwa namna gani. Wakachange statement wakaweka kwa watoto wangu. Watoto wangu wameenda kwa jela. Wamemaliza miaka 23 huko. Na mimi mama yao natembea kwa njia, hata watoto wajukuu wangu hata sijui wako wapi, wanasoma au la. Boma yangu vitu vyangu vilikuwamo, manyumba, mang'ombe, mbuzi, kondoo, hata sijui mahali iko. Nimetembea, nimetembea mpaka saa hii. Hata sijui Mungu atanifanyia nini.
Kwa majina naitwa Leonard Lumbasi Muyekho. Mimi ni mmoja wa wale vijana ambao waliweza kushikwa kwa maneno ambayo yalitokea kwa baba yangu Mzee Muyekho Lumbasi mwaka wa 2008. Kwa ufupi, mimi mwenyewe kwanza nilikuwa ni mwalimu wa high school. Mimi nimesoma mpaka Egerton University nika graduate as a secondary teacher. So maneno ambayo ilifanyika nyumbani kwanza kabisa yalikuwa ya kuhuzunisha. Baba yangu ndiye alishambuliwa, mzazi akakuwa attacked, akaumizwa na akapelekwa hospitalini pamoja na kina mama na watoto wengine. Na mimi kupata kujua haya maneno niliyapata tu the following day, manake nilikuwa mbali kidogo, sikuwa karibu. Nikapata news kwamba baba yangu ameshambuliwa usiku wa 2008. So mimi kesho yake nilijaribu kufuatilia, nikapata baba yangu amepelekwa hospitalini pamoja na bibi yake mmoja anaitwa Doris Muyekho. Nikapata wameumizwa wako hospitalini. Wakati nilirudi nyumbani, nikapata kuna commotion inaendelea, kuna fujo kati ya vijana ambao walikuwa wamebaki kwa boma. So nilijaribu kuenda kufuatilia, kukawa na mandugu zangu wawili ambaye mmoja ni Paul Ndeta na mwingine ni Peter Muyekho, nikawa siwapati. So ilibidi niwatafute mahali ambapo wako, ikabidi niende mpaka police station kuwatafuta. Wakati nilienda huko, OCS ambaye alikuwa huko akakuwa nafikiria mwenye kuwa compromised, nitumie jina hiyo. Pia mimi akanishika, akaniongeza kwa hawa vijana mandugu zangu ambao tayari walikuwa wameshikwa mapema. So tangu 2008 mpaka the year 2023 nimekuwa gerezani. Kesi ambayo tulistakiwa nayo ilikuwa ni kesi ya robbery with violence, na hukumu yake ambayo ilikuwa ni kifo. Tuliweza kujaribu kufanya hiyo kesi vile tunaweza, lakini tulishindwa. Tukahukumiwa kifo tukiwa watatu mwaka wa 2008, 2010, tukahukumiwa kifo. Tumekaa kwa hukumu ya kifo kwa muda wa miaka 4 mpaka 2014. Tulijaribu mambo ya appeals zote, lakini appeals zilikataa. So tukabaki kwa ile condition ambayo inaitwa watu wa condemn A ambao tunangojea kunyongwa.
Nashukuru kwanza president ambaye aliweza kubadilisha hukumu ya kifo akatuweka kwa hukumu ya life sentence. So tukawa kwa life sentence kwa muda wa miaka 7. Na kwa hiyo wakati nimekuwa kwa life sentence, niliweza kupata watu wa civil society organization ambao walikutana na hii kesi yangu wakaanza kunishughulikia. So wamejaribu wakanishughulikia kwa muda mrefu sana, na walikuwa wanaongozwa na mama mmoja anaitwa Mama Mary Shimwenyi pamoja na Madam Mora na wengine. Hao ndio wanaweza kumbuka. Wamejaribu kutusaidia sana tukiwa pale gerezani mpaka mwaka wa 2020 kupitia kwa advice ya Chief Justice ambaye alikuweko wa zamani Mutunga na pia Maraga, wakawa advise kwamba twende tutafute miaka turudi High Court. Waliweza kutusaidia tukarudi High Court. High Court iliweza kutupatia 20 years. So hivyo ndio kifungo changu kilitembea from death sentence to life sentence to 20 years. So hiyo 20 years tumeimaliza juzi tarehe 31st mwezi wa 7 2023. Na kwa ufupi, kulingana na hii mambo ambayo yalitupata, we were just taken as sacrificial lambs. Sisi watatu, mimi pamoja na mandugu zangu hawa. We did not take part in any crime. We are not criminals. Lakini kwa sababu ya polygamous family, mimi nilizaliwa kwa polygamous family, baba alikuwa na kina mama wengi, so waliweza kuconvert hiyo kesi wakatuwekea sisi wakiwa na some interest kwa mambo ya mashamba. So we were taken in, we were sentenced ili waharibu vitu zetu, wachukue pia mashamba. So wakati huu, wakati ninaponaongea hivi, tuliweza kurudi nyumbani kupitia kwa hiyo organization ikarudisha nyumbani. Lakini wakati tumerudi tukapata hatuna mahali ambapo pa kuingia. Tulikosa mahali pa kuingia completely. Tulipata mashamba ambazo tulikuwa nazo zilishachukuliwa, nyumba zetu zilibomolewa. Na kupitia kwa hiyo organization walitu advise tutafute community. Community ambayo ni ya Abatari ambapo tulizaliwa ndani. Ndio siku ya leo, huu ni mkutano wa pili, niliweza kukimbilia kwa community, nikawaomba waweze kuturejesha mahali ambapo tulizaliwa, mahali ambapo tulitoka, kwa sababu wale ambao walibaki nyumbani wenye walitufunga, they are hostile, hawataki kutukaribisha, wameweka a lot of enmity kwa upande wetu. So tuliomba jamii ambayo inaongozwa na chairman Bwana John Shitanda pamoja na wenzake wote, wameweza kutuita, wameita jamii, wameongea mambo yetu, wanajaribu kuona vile wanaweza kutusaidia, na nashukuru Mungu kwa sababu wako pia pamoja na sisi, wataongea mambo yao pia nawe yasikike. So mimi niko tu na maombi. Mimi nikishikwa, mimi nilikuwa nafanya kazi, kazi yangu iliharibika. Mimi nimekaa gerezani muda mrefu, nimekaa gerezani sasa ni miaka 17. Sina mahali popote pa kuingia, sina kazi yoyote ambayo ninafanya. Mimi nilikuwa na bibi, nilikuwa na watoto. I had a family. Bibi aliweza kupotea, sijui mahali ambapo wako, lakini watoto, bahati mzuri aliniwachia watoto. Nimekuwa nikisaidiwa tu nikiwa gerezani na well wishers wakijaribu kusomesha watoto wangu, wakijaribu kuwalinda. Sasa hivi vile ninaongea, watoto wamenirudishia, sina mahali pa kuingia nao, watoto bado wanasoma shuleni, sina mtu ambaye atanilipia school fees yoyote. Mimi mwenyewe hata sina chakula ambacho naweza kula. I'm depending on people. So mimi naomba tu serikali ikiwezekana wanisaidie pia. Manake mimi nimesoma, karatasi zangu zinaweza patikana, waone vile maisha yangu itaendelea, pia maisha ya watoto. Watoto wameshindwa kwenda shuleni, wako tu. Shule zinafunguliwa but I have no future. Hakuna vile wataenda shuleni. So hiyo ndio maombi ambayo ninaomba. Na jambo lingine ambalo ningependa kuongea labda kabla sijamaliza ni kuhusiana na mizozo ya kijamii. Ningeomba administrators, wale viongozi, wale ambao wanashughulika na kutuongoza sisi, wajaribu kuangalia mizozo kama hii. Administrators hawa wanajaribu kutatua kabla wajapeleka labda mambo kotini. Kama labda jamii ingechukua hii maneno yetu waongelee, labda singeumizwa ama tungeumizwa tufikishe mahali ambapo tulifikishwa. So ninaomba administrators, jambo likitokea Wafanye consultation, wakishafanya consultation wajaribu kuangalia ukweli wa maneno, wachunguze kwanza kabla kesi ikaenda mahakamani. So naomba tu community ijaribu kutusaidia itatue haya maneno na tujue vile tutaishi. Yangu ni haya.
Kwa majina naitwa Peter Muyeko Lumbasi. Mimi ni mzaliwa wa Mkawakawa area, na hapo ndio ilikuwa makao yangu, so that kupatikana kwangu hapa ama vile unatuona, mimi ndio familia yenye unaona hii kwa ndugu yangu vile anaeleza. So ilikuwa mwaka wa 2008 mwezi wa 3 tarehe 4, kitendo ilikuja ikafanyika kwa boma ya baba. Nasikia ndugu yangu akieleza ni hivyo. So sisi ndio watu tulikuwa ndani, na mimi ndio nilikuwa mmoja wao kwa wale. So mateso yenye nilipitia gerezani, ile safari haikuwa rahisi, ilikuwa safari ingine ngumu sana, said over 17 years and above. Nikiwa hapo ndani niliweza kuona mengi, mengi wala machache, na sisi Mwenyezi Mungu alitujalia wenyewe tukafaulu hiyo safari. Before tuanze hii safari tulikuwa na changamoto sana, jinsi vile mnatuona hivi, kulingana na hii kesi yetu hii. Tulijaribu kufight low court ikashindikana, tukajaribu kufight high court ikashindikana, court of appeal ikashindikana, so ikawa tu life. Sisi tukaona sasa mambo yetu imeshaisha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kukujalia akapitia through Justice, Chief Justice David Maranga kwa petition ya Mraditu and others. So tuliweka hiyo petition kotini, ikasikizwa ni ikakubaliwa. Wakati ilikubaliwa, ilisemekana ya kwamba turudi High Court. Yenyewe tuliweza kurudi High Court kwa petition na ilikubaliwa, wakatupea miaka, wakatutolea life, wakatupea miaka 20. So tukawa na balance ya miaka 3. Miaka 3 ndio tulijaribu kung'ang'ana nayo na tuliweza kung'ang'ana nayo mpaka ikaisha. So tulitopoa 2023 mwezi wa 7 31st. Na hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. So nilipotoka nyumbani, mimi nilikuwa na familia yangu, na hata saa hii vile naongea hivi siwezi kujua familia yangu iko wapi, na vile nimejua, nimejaribu kusakanya, bado sijapata jibu mahali popote wale wapo. Hata mimi mwenyewe pia tena vile mnaniona hivi, sijarudi kwa makao yangu. Ndio mnaniona niko mbele zenu na mbele ya serikali niweze kupata usaidizi kutoka kwa serikali, na nimejua ya kwamba mimi nitapata usaidizi kutoka kwa serikali. Mimi kwa hiyo roho ya kusema ati kujitenga na kulingana na watu wenye walisha kunitembelea, mmoja akiwa human right, mama mwenye unaona Mama Mary huyu, wale ni watu wenye walikuwa karibu na mimi sana na waliweza kunifanyia counseling, na wakanifanyia counseling ya kutosha sana. So ni ya kusema ati ule nilimkosea ama sikumkosea, mimi ushiriki yangu iko tu tukae na amani. Mimi sina kisasi yoyote mingi sana. Mimi nilikuwa mtu wa tailoring, nikawa mtu wa building. So hiyo vitu yote mpaka sasa zote niko nazo.
Paul Muyekho. Mimi nimejifunza maneno mingi gerezani sana. Maneno mingi nilijifunza huko, carpentry, tailoring, alafu nilifungwa mwaka 2008. Na tangu nishikwe, nilikuwa na boma yangu na vitu yangu kwa boma. Ni sikupata vitu yangu kwa boma. Na nilikuwa na watoto, nilikuwa na bibi. Hata sijui bibi ako wapi, hata sijui watoto wako wapi. Tangu saa hii, sasa nachunguza wako wapi.
Papa alikufa, na vile alikufa hakuwa amekaa mali. Sasa hii kesi vile alikufa, hii kesi ilianza 2010 mpaka leo. Nilichukua jukumu ya kufanya succession.
Nikitaka ya kwamba haki itendeke. Hata saa hii niko confirmation. Na hiyo maneno yenye Mama Florence ameongea ni ukweli. Hiyo yenye Leonard ameongea ni ukweli. Yaani watoto wote wenye wameongea ilikuwa tu namna hiyo. Sina mengi, naomba serikali itusaidie haki itendeke. Na papa alikuwa na mapendeleo. Kama alikuwa anaona huyu ni Muhindi ama Mzungu, papa alipenda kila mama.
Langu ni Joseph Malumasi Mukwe. Mimi ndio katibu wa jamii ya Abatali kutoka Kabras. Tulipopokea habari kuhusu jamii ya Muyekho Lumbasi, tuliitisha kikao. Kikao chenyewe kilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8 2023, ilikuwa last Tuesday. Tulipokuja hapa, nia yetu ilikuwa tupate ukweli, alafu tuone vile tutasaidia vijana ambao wamefunguliwa kutoka jela. Tulipata maoni kutoka kwa mama wawili, Mama Nora Muyekho na Florence Muyekho. Kisha tukapata maoni kutoka kwa ndugu zake Mr. Muyekho. Tulipata maoni kutoka kwa vijana wake wa kiume. Tulipata ripoti vile vile kutoka kwa kamati iliyotangulia. Sisi tumeingia afisini mwezi wa 4, lakini tulikuwa na kamati ya Abatali ambayo ilikuwa inaongoza wakati mambo haya yalikuwa yakifanyika kitambo. Tulipata maoni kutoka kwa administrators ambao walikuwa ni chifu wawili, Chifu Shivanga na Chifu Matioli. Kisha miongoni mwetu tulikuwa na assistant chiefs Wafubuye, Teresia na Mkabakaba. Tulipata maoni kutoka kwa Human Rights. Mama Mary ambaye ametoka kuongea hapa, yeye vile vile alikuwa miongoni mwa wale ambao walitupatia maoni yake kulingana na kesi hii na vile wanavyoijua. Tulikuwa na mama wawili ambao ni wajane wa Mr. Muyekho ambao hawakuja. Tukaahirisha mkutano hivi kwamba ukuje leo tarehe 25, wao waje vile vile tusikize maoni yao ili kwamba tutoe uamuzi ambao umesikia pande zote. Lakini kwa bahati mbaya hawa mama wawili hawajakuja na watoto wao. Kwa hivyo imetubidi tuahirishe kikao cha leo. Tutaenda kukaa kama jamii tuweze kutoa uamuzi ambao hautaegemea upande wowote. Sisi tunachotaka ni watoto hawa warudi wawe na mahali pa kutulia, kwa sababu huo ni wajibu wetu kama jamii. Ikiwa tutasaidiwa na serikali na vyombo vyovyote ambavyo vinaweza kutusaidia katika hali hii ya kusettle hawa vijana ambao wamerudi kwetu, basi tutashukuru. Asanteni sana. Ya Abatali ni kuitisha kikao hivi kwamba tuweze kujadiliana, tuweke akili pamoja ili tuone jinsi tunaweza kuwasaidia. Sio tu tutawaita watu tuweze kuwaambia yale ambayo wanafaa wafanye iwapo labda watakuwa na jamii ambayo ina mama zaidi ya mmoja. Wanapogawa mali yao wasiwe na upendeleo, hivi kwamba hata kama ni kuandika will, ukijua maisha yako yako hatarini, huenda unaondoka, basi uandike will na hiyo itaheshimiwa. Na unapoandika will usiegemee upande wowote.
Asante.
Mimi naitwa John Shitanda, mwenyekiti. Ilikuwa tarehe 2 nikiwa Kakamega kwa mambo ya shule, nilipata ripoti ya kwamba hawa vijana wetu watatu wameachiliwa. Hakika kama mwenyekiti nilifurahi kupata hiyo ujumbe. Baada ya hayo, tarehe 3 hawa vijana walikuja nyumbani wakiandamana na Mama Mary Shimwenyi ambaye ni mtetezi wa human right. Nilikaa nao nyumbani kwa muda wa masaa 3 tukiongea. Baada ya kupokea hii ripoti, niliambia Mama Mary pamoja na ndugu zangu ya kwamba nimepokea hii ripoti na nitawasilisha hii ripoti kwa kamati ya watalii. Kuna yale ambayo niliwaambia waende watekeleze, na walienda wakanakili wakaletea mimi, ndiposa nikapeleka kwa kikao ya watalii. Baada ya kukaa kikao, Tulipanga tukutane kama jamii ya Batali, of which ilikuwa tarehe 22 mwezi huu. Hakika tulipata maoni kutoka kwa ndugu wa Muyekho, tulipata maoni kutoka kwa wanawake wa Muyekho wawili, tena tukapata maoni kutoka kwa watoto wa Muyekho. Hii grupu ingine ya kina mama hao wawili hawakukuja. Baada ya kuongea, tulikubaliana ya kwamba leo itakuwa siku ya mwisho kukutana na familia Muyekho, na it is unfortunate hiyo grupu ingine haijakuja. Sisi kama jamii ya Watali hatuwezi tukafanya uamuzi kabla hatujasikiliza hiyo pati ingine. So leo hii tumeahirisha kikao kulingana na kukosa kwao. So kama sisi kama jamii ya Watali kwa jumla tumepanga tukutane na hiyo group na baadaye uamuzi utatokea kulingana na katiba ya jamii ya Batali. Sisi hatutategemea upande moja, tutakuwa neutral. Tutahakikisha ya kwamba justice is done, whereby hata kama mtu amekosa, kulingana na katiba yetu ya 2010 inasema ya kwamba hata kama mtu amefanya makosa, akirudi gerezani inafaa apate kila kitu yako kama iko. So mimi kama mwenyekiti ninaomba tu watu wa jamii ya Batali mtulie na ripoti mtapata hivi karibuni. Ni haya. Kikao chenye tunaenda kukaa nao itakuwa ya mwisho. Kama hawatakuja mbele yetu, sisi tuko na uamuzi wetu kitambo. Kulingana na maoni vile watu wamesema, we have all evidence ya kusema ya kwamba makosa iko. So sisi kama jamii ya Batali tuko na uamuzi na hatuwezi tufanye uamuzi kabla hatujasikia hiyo part ingine. Kulingana na observation nimeona kwa hii maneno, mimi niko na wanawake wanne, na kulingana na mimi tufanye mambo yetu kama ungali hai. Hakuna kulalia sehemu ingine na wache wengine. Hao kina mama ni wake wote. So hakuna vile unaweza kuhepa ulalie upande mmoja na uende upande mwingine. Fanya mambo yako ungali hai, na watoto ni wako. Kwa nini unalalia wa sehemu ingine na hii sehemu ingine unaiacha? Hiyo ni makosa. So kulingana na mimi nasema ya kwamba sisi kama wanaume wenye tuko na wanawake zaidi ya mbili, tufanye mambo yetu hadharani na peupe. Ni hayo tu.
Kwa majina ni Shundu Lumbasi. Mimi ni ndugu ya Muyekho, lakini maneno yenye ilifanyika kwa Muyekho haikukupendeza. Wakati ya Muyekho aliaga, sisi kama ndugu ya Muyekho tulifukuzwa kwa ajili ya kupanga mikakati ya mali yake, na kutokea
2010.
208 watoto wakashikwa na wamerudi. Mimi ni kama familia ya Muyekho, naomba hawa watoto vile wamerudi, tumepika asante kwa Mwenyezi Mungu, na nataka serikali pia itusaidie. Nimeonelea ya kwamba hao wote watoto ni wa Muyekho, na hatuwezi pendelea ya kwamba wako wengine wakupata vikubwa na wengine wapate vidogo. Hapana, tunataka hao watoto wote tuwasaidie wawe equal.
Mimi naitwa Paul Asmani, ndugu ya Muyekho. Mimi nafurahi kama watoto hao narudi, mimi niko na furaha.
Kitu ambayo naomba serikali ingilia katikati ya hawa wapata mashamba hawa. Shida kwa maana waka sasa kama waka nje hivi anaanza kuhangaika.